Cha nyuma mazingira yalikuwa sawa, lakini kwa kipindi ambacho sikuwepo, maana nilikuwa kwenye ziara za kikazi Kigoma. Kwa hiyo wakati nimeondoka, manake nilivyoacha kazi zilikuwa haziendi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho nilikuwa nimerudi, ndipo na mimi nilikuta kwamba kituo kipo na uchafu, ambapo pia tuliitana watumishi, tukaanza na jengo moja baada ya jingine, lakini hadi siku ya ziara manake ilikuwa imebaki maeneo machache ambayo ndio yalibainika kuwa ni machafu. Kwa hiyo tunaendelea kusafisha maeneo yote ambayo yamebaki na tutaendelea kuimarisha ili muda wote mazingira ya kituo yawe masafi.
Na unataka kuniambia kwamba uliyekuwa umemwacha mwanzoni ndo alishindwa kutekeleza majukumu yake au ulivyoondoka ofisi ilifungwa?
Ofisi haikufungwa katika hicho kipindi. Wakati mimi naondoka, aliyeachiwa ofisi naye alipata dharura. Kwa hiyo kipindi hicho wakati ameachiwa mwingine ambaye hana uzoefu wa kazi, kwa hiyo hapo ndo kulipokuwa kumetokea gepu la kwamba ameshindwa kusimamia, lakini ni kutokana na uzoefu wa kazi, ndio maana kulikuwa kuna hali kama hiyo.
Sasa hivi tumekuja tunaona mazingira yako vizuri, mashuka yamebadilishwa, yamewekwa meupe tofauti na ya kipindi kile ambayo yalikuwa na rangi kama ya udongo wa Kigoma. Mmewezaje kulifanikisha hili? Ni kwamba mashuka yalikuwepo lakini mlikuwa hamtaki kuyaweka vitandani au shida ilikuwa ni nini?
Kwa upande wa mashuka, shida ni maji ambayo tunayatumia. Mashuka yapo, lakini maji ambayo tunatumia kufua rangi yake yanafubasa mashuka. Kwa kilichotokea ni kwamba ilitubidi tubadilishe ili tuendane na rangi ya mashuka ambayo ni meupe, ambayo sasa hivi tumeyaweka na tunakwenda kuangalia namna nzuri ya kuyasafisha kwa kutumia ile dawa ya kutoa vumbi na kutumia maji ambayo ni masafi ili kuendelea kumaintain rangi ya mashuka ambayo ni meupe.
Haya maji ambayo naita ni machafu lakini vile vile ndio ambayo wagonjwa wanayatumia wanapokuwa wamelazwa hapa.
Wagonjwa tunawashauri kutumia maji ya kununua ambayo ndo masafi na ikiwezekana kuchemsha, kwa sababu hapa kituoni kuna jiko pia ambalo lipo na wateja ambao wanalazwa wanalitumia kwa ajili ya kupika chakula kwa sababu ya miundombinu, lakini pia wanatumia kuchemsha yale maji ili waweze kuyapata yakiwa salama.
Na ni kwa namna gani sasa ambavyo mnahakikisha mnazuia kutokea kwa ugonjwa wa mlipuko hapa katika hospitali ya Nyakitonto?
Kwenye magonjwa ya milipuko tumejipanga, ukipita kwenye maeneo mengi ya kituo tuna sehemu za kunawia mikono ambayo wenyewe ni njia mojawapo ya kuzuia magonjwa ya milipuko, lakini pia kuhakikisha mazingira ya nje yanakuwa safi. Lakini pia tumeweka hizi dastibini kwa ajili ya kukusanya takataka ambazo pia zinaweza zikawa athari kwa afya ya wagonjwa.
Mtoe hofu mgonjwa ambaye alikuwa anakuja mwanzoni, anakuta hapa hali ya usafi wa mazingira haiko vizuri. Kwa sasa hivi sasa yuko anakusikiliza. Karibu.
Asante. Kwa sasa hivi kituo cha afya Nyakitonto ni kisafi na tumeongeza pia vifaa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo wateja wote wanaruhusiwa kuja, watapata huduma zote ambazo zinatakiwa katika kituo cha afya Nyakitonto. Kwa hiyo kwa sasa huduma ziko vizuri na mazingira yako vizuri.
Tunaposema utunzaji wa mazingira hatumhusishi daktari tu na watu ambao wanahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira, lakini pia hata mgonjwa ambaye anapata huduma hapa. Na wenyewe unawaambia nini kwa wale ambao wanakuja kupata huduma katika kituo hiki cha afya Nyakitonto?
Asante. Wateja pia tunawaelekeza kwamba wanapokuwa kituoni wahakikishe uchafu wote ambao unapatikana kutoka kwao, iwe ya chakula au chochote kile, wahakikishe wanatumia madastibini ambayo tumewawekea kwa ajili ya kuweka uchafu ili kuendelea kukitunza kituo chetu kiwe katika hali ya usafi na kuepukana na magonjwa ya mlipuko.
Tutarajie nini?
Tutarajie kwamba afya za wagonjwa zitaimarika na nguvu kazi itaimarika na uchumi wa nchi utapanda.
Mbali na hivyo, Dokta, pia mna mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba hali ya usafi katika kituo hiki cha afya Nyakitonto inazidi kuboreka zaidi? Yaani mmejiwekea mikakati ipi ili msirudi katika ile hali ya uchafu?
Asante. Kwa kituo kama kituo, sisi tuna siku maalumu ambayo tumeitenga kila Alhamisi ya wiki. Watumishi wote kabla ya kuanza kufanya kazi Tutatumia hiyo siku kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira na maeneo yanayozunguka kituo cha afya. Lakini tunafanya pia usafi ile siku ya Jumamosi ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi watumishi wote maeneo yote nchini waweze kufanya usafi kwa ajili ya kumaintain usafi katika mazingira yao ya kazi.
Aya, labda tukirejea pia hapo katika swala la maji, kama ambavyo umesema kwamba changamoto ya maji ndio ambayo inapelekea pia mashuka kuwa na rangi chafu. Unatamani nini kifanyike basi ili kurahisisha ufuaji na usafi uweze kuendelea kuwepo katika kituo hiki cha Nyakitonto?
Tunaomba wale wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA watusaidie kuyatibu maji kutoka kwenye vyanzo vya maji na kuhakikisha wanaweka dawa ili maji ambayo yanakuja kituoni na maeneo mengine ya wananchi yanayozunguka kituo chetu yawe masafi na salama. Nyongeza ni kwamba kituo chetu ni kikongwe, kinahitaji ukarabati wa kila mara, lakini tukiangalia upande wa bajeti ukarabati unakuwa mgumu. Hivyo tunaomba wadau mbalimbali wanaotusikia waweze kutusaidia tuweze kukarabati kituo chetu kiwe kinavutia, na pili, kama tunaweza kupata fedha kwa ajili ya kutengeneza mazingira yetu kwa ajili ya kuondoa tope, kuweka pavement au ikiwezekana kuongeza zile njia za kutembelea wagonjwa kuelekea maodini ili tuweze kupunguza tope ambalo linaingia wodini na mwisho wa siku kuchafua mashuka na kupelekea rangi pia ya mashuka kuwa ya uchafu. Asante.